Tafuta Baleke, bado ongeza ndani kule, yes!
Baada ya kumaliza dakika 90 za mchezo wa Simba pamoja na Al Ahly, na sasa tunakuja kuweza kuchambua magoli ambayo ameweza kufungwa na wana Simba. Mechi hiyo ilikuwa ni ngumu, ni ngumu sana kwa sababu ukiangalia upande zote mbili walikuwa wameweza kujipanga na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, na Kibu Denis ndo ameweza kuweza kuipatia Simba goli ambalo ni la kwanza kwa upande wa Simba. Simba aliweza kutanguliwa kwa goli moja, baadaye Kibu Denis akaja kusawazisha, baadaye likaja kufungwa goli la pili la Simba, baadaye pia wapinzani wao wakaja kusawazisha. Kwa hiyo mechi imekuja kuisha na 2-2, kwa hiyo wameweza kutoka draw. Lakini sasa mambo ambayo yameweza kutokea uwanjani ni mambo ambayo ukiangalia kabisa unaona kabisa kweli hii ni ligi ya mabingwa, ama unaweza kusema ni ligi ya wale vigogo, ligi ya watu wazima, ligi ambayo kiukweli imekuja kuweza kuonyesha ushindani mkubwa sana. Katika mechi hii tumeona kuna ushindani mkubwa, tumeona kuna vitu vikubwa ambavyo kiukweli kuanzia mwanzo sherehe jinsi ambazo zimeweza kupangwa, tumemwona rais wa FIFA, tumeona watu wengi sana wakiweza kuja hapa mpaka kocha wa zamani wa Arsene Wenger alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo tumekuja kuweza kushuhudia mchezo mkubwa ambao kiukweli ukiuangalia ni mchezo ambao wa ushindani, na tumekuja kuweza kuona kitu kikubwa sana. Magoli tunaweza kuja kuweza kuyaonyesha hapa hapa na jinsi ya kuweza kuyachambua, kuona ni wapi ambapo watu waliweza kufeli na wapi watu ambao walifanya vizuri. Cha kwanza kwanza kabla ya yote, subscribe kwa ajili ya kupata habari mara kwa mara na kuendelea kupata habari ambazo zinashuka kupitia Bongo 4G. Na basi ndo jinsi ambavyo mpangilio jinsi ulivyoenda. Hilo ni goli la kwanza. Picha zote ambazo unaziona ni zile za goli la Kibu mkandaji Kibu Denis ndo ameweza kuweza kufunga na kufungua akaunti hiyo ya goli la kwanza. Moja kwa moja Kibu Denis ameweza kuhojiwa na pia ameweza kuhojiwa na kocha wa Simba ambaye ameweza kusema kwamba mchezo huu aliweza kujipanga na pia kipindi cha pili wameweza kumfurahisha sana wachezaji wake, wamecheza kwenye kiwango kizuri kutokana na kipindi cha kwanza kutoka bila goli, lakini kipindi cha pili wamekuja vizuri, wamescore goli mbili, na pia kwa sababu ya hivyo na wameweza kumaliza draw. Kwa hiyo kwake yeye anaona ni matokeo mazuri, hamna shida yoyote, kwa sababu anasema matokeo ni popote pale. Kwa hiyo akienda kwao yeye anaamini kabisa ataweza kuadhibu Al Ahly, na basi Simba itatoka na matokeo na kuendelea kuweza kufuzu mbele mbele yao. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo wameweza kupanga hivyo. Basi Simba twende kuangalia kwanza magoli mawili matatu ambayo wameweza kufungwa hapa.
Yako. Raia wa kigeni wanaifurahia Simba ya Dar es Salaam kushangilia Dar es Salaam, wanashangilia usiku na wengine usiku wa manane, bila shaka.
Hilo goli lilikuwa ni goli la Kibu Denis, na basi clip ambayo inakuja kuweza kukuuploadia goli la pili ambalo ameweza kufunga Simba. Tutaenda na goli moja kwa moja moja kuendelea kuweza kuupload. Kwa hiyo cha kufanya wewe hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nikiupload tu game goli la pili wewe wa kwanza kabisa kuweza kulipata. Subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata update kupitia Bongo 4G.